Kuna video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara akiwa anawatambia mashabiki wa Simba. Sasa video hiyo, sababu ya kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni yale majibizano ambayo yalikuwepo baina yake yeye na mashabiki wa Simba. Yeye jana klabu yake ya Yanga imeweza kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii mbele ya watani wao wa jadi Simba. Ukumbuke Haji Sunday Manara alikuwa ni msemaji wa klabu ya Simba na akaondoka katika klabu hiyo ya Simba kuhamia katika klabu ya Yanga na kupewa nafasi ile ile ambayo aliyokuwa nayo akiitumikia katika klabu ya Simba. Toka Haji Sunday Manara ameingia katika klabu ya Yanga kuwa msemaji wa klabu hiyo, Yanga haijawahi kushinda mchezo hata mmoja. Ukija kuangalia mchezo ambao walicheza katika wiki ya Mwananchi, Young Africans walipoteza dhidi ya Zanaco. Pia kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika walipoteza nyumbani na ugenini dhidi ya Rivers United. Kwa hiyo Haji Manara uhamasishaji wake wote na usemaji wake wote alikuwa bado hajaonja ladha ya ushindi akiwa katika klabu ya Yanga. Sasa jana klabu hiyo ya Yanga imeweza kujipatia ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba na kuweza kuchukua kikombe cha ngao ya jamii na Yanga kutangazwa kuwa bingwa wa ngao ya jamii mwaka huu. Sasa baada ya mchezo kumalizika siku ya jana, Haji Sunday Manara aliingia katika uwanja akaanza kukimbia huku akishangilia kwa mashabiki wa Yanga, na alivua shati lake akabaki kwenye singlet nyeupe ambayo alikuwa akizunguka nayo. Alitamba sana akiwa anarukaruka kufurahia ushindi wa Yanga dhidi ya Simba. Kama alivyosema awali, Simba huwa haina uwezo wa kumfunga Yanga bila kuwa na figisu figisu. Sasa amesema saizi zile chupli chupli hamna tena, kwa hiyo ni mwendo wa mataji tu. Ambacho kimefanya nikuletee habari hii hivi sasa ni hii video ambayo unaitazama hapa, Haji Sunday Manara akiwa anajibizana na mashabiki wa Simba. Wao mashabiki wa Simba wamepanic kwa sababu wamepoteza mchezo huo na hawajaweza kuchukua kikombe hicho cha ngao ya jamii. Kwa hiyo klabu ya Yanga ndio imechukua. Kwa hiyo Haji Sunday Manara ukija kuangalia yeye ni mtani baina ya Simba na Yanga. Kwa hiyo alikuwa yupo katika hali ya kuwatania na katika hali ya furaha kwenye ushindi ambao wameupata. Sasa yeye alikuwa anajigonga gonga kifua kwa kuonyesha kwamba wao ndio mabingwa na msimu huu watachukua ubingwa mbele ya Simba mara kibao tu. Sasa mashabiki wa Simba unaambiwa ndio mashabiki wa kwanza Tanzania ambao hawana uvumilivu. Jana baada ya Haji Manara kuwa anajibizana nao, yeye akiwa katika hali ya utani kama watani wao wa jadi, wao waliweza kuwa wanamtukana matusi ambayo hayakuwa mazuri kabisa, na ndicho ambacho kimefanya video hii watu wengi waweze kuifuatilia sana na kuweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii vile Haji Manara alikuwa akitukanwa na hawa mashabiki wa Simba. Unaweza ukasikiliza hiki ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wakimtukana Haji Manara. Mimi siwezi nikakitamka, ila wewe utakisikiliza hapo. Pia utaacha maoni yako, kwa nini mashabiki wa Simba wameweza kumtukana Haji Manara katika hali ambayo sio nzuri, lakini hiyo ilikuwa ni furaha katika mchezo ambayo hata wao huwa wanaipata wakiwa wanashinda mataji. Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.